Watu wazima jamaa, mnafahamu, mkishamaliza kufunga pale, mama mwanamume akishamaliza kufunga unamwandaa vipi mwenyewe unafahamu. Siwezi nikakufundisha, mwenyewe unafahamu. Ila wewe sasa hautakiwi ujifute.
Mtazamaji, tupo na Hadija bado akiwa na tukio lake kubwa la limbwata kwa mmewe. Mmewe anampenda sana, kumbe nyuma pazia kuna vingi amemfanyia, nyuma pazia kuna makubwa ameyafanya kwa mme wake. Hadija, unatuambia kuna limbwata ya mkojo. Mkojo huu tunaofahamu sisi au kuna aina gani ya mkojo?
Sio mkojo huu ambao unaofahamu wewe, ni mkojo ule wa kiutu uzima.
Wa ng'ombe, wa punda, wa mbuzi. Unajua mkojo adimu sana. Ni kuna baadhi ya hawa ndege, kuku, kuona mkojo wake lazima utambike. Vipi unaupata pateje huo mkojo, na ni mkojo wa nini?
Mkojo wa binadamu, sio mkojo wa kawaida, mkojo wa kiutu uzima.
Wa binadamu.
Nadhani watu wazima wenzangu mmenielewa hapo. Sitaki kuongea kama mtoto mdogo.
Mkojo wa kiutu uzima.
Sitaki kuongea kama mtoto mdogo. Mkojo wa kiutu uzima nadhani mnauelewa. Lakini sitaki kufafanua sana kama alivyosema ndugu mtangazaji, wataangalia watoto, wataangalia baba zetu, mama zetu, kaka zetu. Wakati mwingine inabidi tutengeneze maadili.
Maadili. Tunaficha kidogo, tunatumia tafsida, lugha ya mafumbo.
Yeah. Ni mkojo wa kiutu uzima. Ule mkojo wa kiutu uzima ndo nao unatumika na unahusika vizuri tu. Ukiona kwenye nyama hajanyamaza, unaingia kwenye mkojo wa kiutu uzima.
Yaani unatumia limbwata ya nyama, akishindwa unaingia tena kwenye mkojo,
Wa kiutu uzima wake mwenyewe unamuharibu. Mkojo wake mwenyewe unamuharibu.
yaani wake mwenyewe unamharibu.
Unamuharibu yeye mwenyewe.
Inakuwaje sasa? Inakuwaje hapo?
Ipo hivi. Unajua iwe sana sana mimi naona haya mambo yanafanyika sana usiku. Mchana wengi wapo busy na mchana inatokea tu kama emergency. Lakini sana sana muda ambao tuliotengewa ni usiku.
Usiku.
Yes. Usiku watu wengi wa hapa Dar es Salaam waoga sana kutoka nje, 10 kwa 1 kwa wanawake. Wanaume majasiri wanatoka nje.
Unaogopa nini wakati kuna usungusungu?
So, bwana, hebu tuachane na hizo habari za sungusungu, sio tukakamatwa wengine tukahukumiwa bila sababu tukisema.
Ulinzi upo wa kutosha.
Tuachane nazo, tuangalie mambo yetu.
Ulinzi upo, lakini mageti hapo.
Sawa, sawa. Umeona basi. Kwa hiyo tuna vitu vyetu ambavyo tunakojoleaga kule ndani. Hakikisha siku hiyo kama una nia yako kabisa, hakikisha usijaze mkojo wa kawaida mule. Jikaze. Kama toka nje, mume wako atashangaa siku, mbona mke wangu leo unatoka nje? Naambia nimeamua. Ila nitakojoa baadaye usingizi ukinizidi. Unamzuga yani hivyo. Sababu wanaume wengine wapelelezi, unaenda nje kufanya nini? Naambia nisindikize, labda anakuwa na wivu fulani hivi. Nisindikize nikakojoe, mnakojoa, lakini kumbe wewe ushapanga mbinu zako, ushasafisha kopo lako vizuri lile. Hakikisha unasafisha, usimlishe mzee uchafu sana kupitiliza. Hakikisha kopo unasafisha vizuri. Unajua leo kwa niaba ya kazi yangu. Unajua unapoamua kufanya kazi unaiandaa kazi yako mapema.
Umejiandaa. I see.
Basi ushaandaa kopo lako, lazima usiku vita vitaendelea vya kiutu uzima.
Fujo fujo,
Fujo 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 fujo, goli goli.
kelele ndani, watu hawashikiki.
Mwisho wa siku Mayele kaingiza goli kule.
Bao la kwanza hilo, watu wanashangilia tu. Bana, watu wazima nadhani mnaelewa. Sisi bwana leo tunatumia lugha ya mafumbo sana kulingana na, nadhani mnaelewa.
Wanaelewa vizuri.
Watu bana, maadili, sisi ni watu wa maadili na kazi zetu zina wasifu wa maadili. Na ndio maana tunatumia lugha ya mafumbo sana. Kwa hiyo kama akili yako ni nzito, tafadhali ifungue, uiweke sawa kabisa, iweke kabisa hapa tuwe sambamba. Utaelewa Mayele anavyofunga goli na jinsi watu wanavyoshangilia pale. Lakini ni mechi ya watu wawili, nadhani mmeelewa.
Umeona? Akishafunga goli lile goli, unainuka pale. Labda yeye kwa sababu usiri wenyewe tu, ujanja watu wazima jamaa mnafahamu. Mkishamaliza kufunga pale, mama mwanamume akishamaliza kufunga unamwandaa vipi mwenyewe unafahamu. Siwezi nikakufundisha, mwenyewe unafahamu. Ila wewe sasa hautakiwi ujifute.
Hutaki kujifuta.
Ujifuti. Chukua kikombe chako.
Au sio? Eh.
Kikombe tu, kwani unagusisha? Si ugusishi, chukua hata likopo lako.
Eh. Eh.
Liwe la chooni, liwe hata kijikombe, utajua mwenyewe. Siwezi kukufundisha mambo kama hayo.
Eh.
Unachukua, unachuchumaa, unatawaza.
Eh.
Hakikisha kinafanya kazi hichi ya kutoa
Eh. Uchafu wote.
uchafu wote. Je, mmenielewa hapo?
Bana we.
Kiichi kikishafanya kazi kutoa mazingira,
Eh.
maji yako rudisha kama kawaida. Mume sana anajua umenawa pale.
Eh.
Ehe, hata mkiendelea baadaye, ile ya kuendelea achana nayo kabisa, haina maana.
Eh.
Ile ya kwanza ndio ina maana kubwa sana.
I say.
Ile ya kuendelea wewe, bwana, mbona sasa uende kuna aka nimechoka kila muda kunawa. Unamwambia tu hivyo, mnajifuta fresh. Lakini kumbe wewe yale kesho yake asubuhi unayafanyia kazi.
Kesho yake asubuhi.
Wengi tuna magesi, wengi wana maita hapa mjini hivyo.
Eh.
Basi ukiamka asubuhi, hata kama huna gesi unaita, hata mkaa wako, mume si bado kalala anataka kujiandaa kwenda kazini, amka kabla yake.
Eh. Eh.
Koleza jiko lako la mkaa.
Umtangulie mmeo.
Tangulia mumeo. Na siku zote mwanamke anawahi kuamka kabla ya mume.
Mm.
Sijui wanawake wenzangu labda mkoje, labda wanaume wengine labda ndio hivyo. Labda wazimu wabana kutokana na kazi, labda kazi yake anaamka saa 10. Hata kama saa 10 lazima uamke mume umpikie chai.
Mi mke wangu waga namtangulia bana.
Sasa ndio hiyo pia, hiyo sio maadili yetu, ila kwa sababu jinsi ya kazi labda zinavyobana.
Eh? Kwa kumbe hawezi kunipata yani, haniwezi yani.
Anakupata na yeye mwenyewe hajaamua tu labda kukufanyia hivyo, lakini anakupata.
Eh. Siku akiwahi nitajiuliza leo amewahi kuna nini leo? Lazima nitamchunguza tu.
Wewe na hicho kitu unakuwa kama unapigwa bumbuazi, usingizi unakuwa mkali. Ili mtu afanye mambo yake, umeona?
Eh, eh.
Ehe, basi ukishaamka unamwandalia, inachukua yale yale maji, atakuwa kashalala.
Mm.
Unajua eti haiwezekani mwanamume kalala kitandani alafu wewe umeinama pale, aamke akuchungulie unafanya nini? Atakuwa mawazo hayo hana.
Mm.
Wewe cha msingi fanya tu uchafu kwa siku hiyo, chukua hata bakuli yako. Hiyo bakuli hakikisha uitumii, au kama unahitaji kuutumia si mkojo wenu bwana.
Mm.
Osha, endelea kuwekea mboga.
Eh?
Osha, endelea kuwekea mboga. Chukua mimina kwenye kibakuli. Yaani bwana, ukiamua kufanya vita, usijali unafanya nini.
Unachukua unamimina kwenye kibakuli.
Hata kwenye kibakuli. Na ndio maana nawaambia, ukiamua kufanya vita, silaha yote wewe unaitumia kwa muda huo.
Eh. Kweli?
Haijalishi hii silaha itakuwa namna gani. Kwa hiyo unachukua, unatia kwenye kibakuli pale kimya kimya, hataki, yani haitakiwi yule baba akushtukie. Akikushtukia dawa haipo tena pale, ishavurugika. Kwa hiyo
Ah, kishtuka kumbe nguvu inaisha.
nguvu hamna tena pale. Hamna nguvu kabisa, kwa sababu sana kwa ameshashtukia. Hata mchawi akitaka kukuloga umeshamshtukia.
Mm. Mm.
Akulogi tena huyo, kwa sababu anajua tayari huyo kashanijua. Ina maana nikimloga atajua ni mimi tu, ataenda kulipisha kisasi cha hali ya juu.
Wewe.
Umeelewa hapo?
Eh.
Ehe. Kwa hiyo cha kufanya wewe unainama pale, unachukua lile kopo unamiminia kwenye kibakuli yale maji yako. Ukishamaliza yale maji yako unakuja naye kama nje unapikia jiko lako la mkaa au kama gesi sijui mwenyewe, unaitia kwenye sufuria yale maji.
Eh.
Unatia kwenye sufuria chai yake mwenyewe. Achana nayo. Acha uroho, utajipenda mwenyewe. Ehe.
I say.
Unachukua unatia kwenye sufuria, unaweka na majani ya chai. Cha cha cha, unaitengeneza vizuri.
Inachemka.
Kama kuna kachupa kadogo au kakubwa yoyote tu, weka kwenye chupa yako.
Wewe unaweka
Mume akiamka mtengee anywe. Yaani hiyo ndo kiboko yake sasa. Yaani hiyo kiboko yake ni hiyo, hakuna nyingine zaidi ya hiyo.
kwamba akinywa anakunywa kama chai,
Akinywa tu basi. Hii chai mbona tamu sana mke wangu? Lazima atatamka hivyo.
na hapo unaweka majani ya chai, tangawizi, nini, au unaweka tu kawaida tu,
Yaani unaweka majani ya chai na iliki tu, tangawizi ya kazi gani?
inaua makali.
Inaua makali ile. Ya kazi gani? Si tangawizi, si vitu gani?
Eh?
Yaani
Kwamba mmeo anaweza asisikie utamu wa chai.
iwe ya dalasini iwe iliki, unaweka kuongesha, kuonesha, yani kuongeza ule udambwi udambwi. Ukishaweka basi sikilizia milio sasa hapo.
Ah! I say kwamba chai tamu tamu, anaanza kuisifia eh.
Chai mbona tamu? Mke wangu, mke wangu njoo basi chai tamu.
Pale pale amebadilika maskini.
Alafu uona mke wangu leo mzuri sana. Yaani nimetoka kuamka unaniambia hata sijaoga, mume wangu ananiambia mimi mzuri. Hey, halo.
Ah, oh, mtazamaji, mambo ni mengi bana.
Mume wangu. Hey.
Eh? Hapo hapo ataanza kusifia.
Yaani hapo hapo anakuambia, hey, Mke wangu umetoka kuamka lakini ni mzuri jamani. Kumbe mke wangu ni mzuri sana. Nimekuwa ni mume wangu siku zote hujaniona. Au ni leo.
Na unaanza kudeka sasa.
Na wewe unaanza kudeka. Umeona? Kwani mume wangu hujaniona ndo leo. Sitaki bwana. Unajifanya una aibu afu unafanya tajijo. Hivyo.
Kumbe moyoni unajua unachokifanya.
Ah, tayari. Yaani hapo tayari. Unajua kabisa nilichokifanya hapa kimetiki.
Bana, sio poa.
Kwa sababu unamfanyia mume wako, usimfanyie mume wa mtu.
Mume wa mtu hapana.
Mume wa mtu hapana. Mume wa mtu kwanza hitokolea limbwata lenyewe kwa mume wa mtu. Lakini ukifanya kwa mume wako iko sawa. Mume wa mtu utamuumiza na familia.
Kwamba ataanza kukusumbua wewe.
Ataanza kukusumbua pia, atatelekeza ile familia yake. Mzigo unaobeba wewe wa dhambi wala utakaposhinda bila kula. Kwa sababu ukishamteka yule hataacha hela kula kwa familia yake, hataacha chochote.
Kweli.
Utakuwa mzigo umebeba wewe wa dhambi, sio vizuri. Fanyia mume wako wa ndani ili maisha yaendelee vizuri. Jamani, tafadhali wa dada, msiwafanyie wanaume za watu.
Aise, elimu hiyo bwana.
Nawapa elimu, lakini elimu hii ninayowapa sio kwa wanaume za watu, ni mume wako wa ndani.
Na labda nikuulize swali, kati ya limbwata hiyo na limbwata hiyo ya maana tunaogopa hata kuitamka bwana, maji maji fulani hivi, na limbwata ya nyama, ipi ni bora zaidi ya nyingine?
Mimi naona hii yake ye mwenyewe ndo nzuri, kwa sababu anaitoa yeye mwenyewe afu anainywa yeye mwenyewe.
Ya maji kali zaidi? I say.
Yake mwenyewe anaitoa, nikichanganya na yangu nikinawa, hiyo imeisha.
Yeah. Ukichanganya na yako kinawe imeisha.
Yake kaitoa kwangu na kwa hiyo ndo kiboko.
Kwa hiyo ndo kiboko.
Hiyo anainywa inafikia ni kila kona inaingia hiyo.
Na ile, kwa hiyo hii haikwepeki.
Hiyo haikwepeki.
Oh my.
Yaani kila kona, yaani hapa ikifanya pap pap haina mjadala. Kwa sababu inatembea kila kona.
Na sasa inakuwaje kwa hawa mabinti ambao wanazunguka kwa waganga kutafuta madawa kuweza kuwateka waume zao? Wao huwa inakuwaje kwamba huwa zinagonga mwamba?
Hawajawahi kufanya kama hivi, labda hivyo walivyopata maelekezo ndo wafanye, lakini hawajawahi kufanya kama hivi.
Kuna mmoja tulikutana naye bana, tumefanya naye interview mara kibao sana, nakwambia mimi nishangaika sana pa kwa waganga, lengo nikitaka kumteka mume wangu, lakini haiwezekani.
Wataenda
Mume wangu bana halali nyumbani, atulii, asikii. Inaonekana amehangaika sana yule dada. Vipi?
Sasa hivi kuna waganga kwanza. Wewe mwenyewe mganga tosha. Wewe mwenyewe ni mganga. Unataka kwenda kumpa hela mganga, sijui afanyie dawa. Wewe mwenyewe nakati mganga inatosha.
Yaani wewe mwenyewe ni mganga?
Wewe mwenyewe mganga afu unaenda kutafuta mganga. Mganga atakulia hapa mjini hakunaga waganga hata siku moja. Kwa hiyo usipoteze tu hela, hamna mganga.
Kwamba hapa mjini hamna waganga.
Mganga zaidi zaidi atakupatia dawa. Dawa unataka umfanyie mume wako, atakwambia dawa uende kuoga wewe. Unataka kumfanyia mume wako, atakwambia wewe kaoge. Umeona?
Ukaoge.
Ukaoge dawa hii wewe, koroga uji, sijui koroga uji, tia dawa hii unywe.
Utoe mikosi.
Unataka kumtengeneza mume wako na kunywa wewe vipi? Au mwingine anakwambia anakupa imradi umpende yeye mganga. Na wengi tunawaona wanaenda kwa waganga, mwisho wa siku wanakuwa wake wa ndundame. Ndundame nadhani mnanifahamu Waswahili wenzangu. Ndundame wa mganga. Ina maana kaisha kuoa unakuwa mtafsiri wa mganga tena.
Wanajikuta wanakuwa tena
Ndio tunaita ndundame.
na ukienda mzuri mganga kuachi salama.
Akuache. Kashaona hiki chombo. Hiki chombo kinataka mwanamume gani? Na kata mimi nakitaka. Anakufanyia dawa umpende yeye. Mwingine anakufanyia dawa mume wako aharibike kisaikolojia.
Bana.
Mume wako anakuwa chizi. Mimi nishashuhudia, Nimeshasikia mamangu alisemaga kipindi hicho. Umeona, aliniambiaga kuna baba si huyu alifanyaga, kuna mama alifanya dawa, matokeo yake mume wake kageuka simba.
Akageuka simba.
Sasa haya simba unaenda kulala naye vipi simba?
Hapana.
Madawa dawa unamwekea sijui kwenye mto. Mwingine anakuambia mwekee kwenye mto, mume wako unamharibu kisaikolojia. Kesho mume anaamka chizi kabisa, hawezi hata kwenda kazini. Unakula nini?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Tufanye vitu ambavyo vya kuamini kabisa, hiki ninachokifanya kipo sahihi.
Talala njaa.
Usiende kwa mganga akakupa madawa mengine machungu, yani anakupa dawa chungu kama shubiri, anakwambia hii dawa hii kunywa na weka kwenye uji. Vipi, unaumwa nani? Unaumwa chango? Maana ukimwa chango ndio unatakiwa dawa kama hizo chungu. Unataka kumfanya limbwata mume wako na kunywa wewe dawa za chango nini? Kuna waganga sasa hivi.
Mtazamaji, mambo ni mengi, mambo ni mengi. Bana, lakini kikubwa zaidi ni hili la limbwata bwana. Swali la mwisho Hadija.
Maana tunajua tutakuja tena katika mwendelezo wa hili tukio bwana. Sisi hatujafikia mwisho, lakini swali la mwisho, hii limbwata ina expire
Hii ina muda wake.
na muda?
Hii ina muda wake.
Kwa hiyo ina expire kabisa.
Yaani ina expire inabidi urenew.
Na utajuaje kwamba hapa ime expire na hapa nitakuwa ni renew?
Tena iki expire mwanamume ndo anakuwa kavurugwa kabisa.
Haelewi.
Yaani haelewi, akusikilizi wala nini, na nje kama hivyo anavyolalamika wewe mwenzangu, na nje anaenda. Yaani bora ya mwanzo unaweza kusema alikuwa tu anatongoza tongoza wanawake, umeona? Alikuwa tu labda hakusikilizi. Lakini ikiisha ndio umemfungulia bomba. Ehe, hata nje ataenda. Sasa ili kufanya tena mambo hayo unarenew tena kama hivyo ndani ya kila baada ya miezi mitatu kabla ya kuchuja. Wewe unafanya hivyo kila baada ya miezi mitatu. Imradi tu isichuje akaja kubadilika.
Na kwa mfano ukijisahau ukapitiliza, akabadilika kabisa, kuna uwezekano kumrudisha?
Upo.
Upo.
Uwezekano upo.
Anarudi kabisa, anakuwa kawaida. Fresh kabisa.
Uwezekano upo. Kwa mimi Hadija mtoto wa mizimu, uwezekano upo.
Kwa wewe lakini, ila kuna watu hawawezi.
Mimi nachukua hata boxer yake mimi naondoka naye kwenye mizimu. Umenielewa? Nikiona kabadilika eleweki, nachukua hata boxer yake mimi napeleka kwenye mizimu. Nitajua huko naenda kufanya nini.
Aisee, mambo ni mengi. Okay, mtazamaji bwana, sisi ngoja tuishie hapa bwana. Tutarudi tena kujadili. Ni mambo ni mengi sana, ni mengi sana. Ukisikia tena kuna habari ya boxer bwana. Kuna habari ya boxer. Hii tutakuja kuipiga wakati ujao. Ni mengi tutakuja kujadili hizi habari za limbwata. Wanawake wamekuwa wakihangaika sana, wanaume wakiwa wamehangaika sana. Bana, mwisho wa siku kumbe kuna mengi yanaendelea nyuma ya pazia. Sisi tutaendelea kujuza, kukufahamisha, kukusogezea karibu haya matukio bwana. Asante, endelea kuwa pamoja nasi.